Siku kadhaa zimepita tangu nimrudishe mke wangu hapa nyumbani. Sasa nimekaa nikafikiria, nikaona muda wa kumrudisha nyumbani kwangu umefika. Kutokana na yeye mwenyewe amekiri kuwa amekosea na anahitaji tuendelee kama zamani. Sasa nimekuja kumfuata hapa ili niondoke naye.
Ni sawa. Najua hapo awali tushakutana mimi na wewe na ukaniambia kuhusu hili swala kwamba unataka kumrudisha mkeo nyumbani kwako. Ni jambo zuri. Lakini bwana shemeji, nikushauri kitu kimoja. Unajua nimekaa nimefikiria, nimeona hili jambo kama umelifanyia uharaka sana. Yaani nilikuwa nakushauri kitu kimoja kwamba unaonaje ungemwacha mkeo hapa nyumbani?
Hivi kaka unasemaje? Unapenda sana unavyoniona humu ndani eh? Naingia na kutoka, si ndio? Mm?
Mke wangu.
Yaani nimeenda kumwomba mume wangu aje anichukue. Bado tena nataka nibaki humu ndani. Eti uipendi ndoa yangu kaka eh? Sasa sikia. Nitabaki hapa hapa. Si unapenda sana unavyoniona eh?
Basi.
Na kikao chenu kaeni wenyewe. Mtabaki.
Mke wangu.
Bwana shemeji, umelionaje hili swala? Wewe unavyomwona amebadilika huyo? Au yupo vile vile tu?
Mke wangu yuko sawa tu. Ila ni namna tu alivyopokea jinsi ulivyomwambia. Lakini hana shida yoyote.
Ni sawa. Lakini mimi nilikuwa najaribu kukupa mawazo tu. Ila kama umeridhia, haina jinsi. Unaweza kumchukua na ukaenda naye tu.
Sawa, basi ngoja nimtulize kidogo.